TRA ambako tumegundua kuna gari za manispaa zinazodaiwa kuwa ni gari za manispaa zilizoletwa kwa ajili ya usafi, lakini ni gari feki. Ni gari feki kwa maana kwamba bodi inaonekana kama ni gari hai, lakini bodi hasa kiuhalisia, mashine hasa zinaonekana ziko tofauti. Mashine na bodi yenyewe ziko tofauti. Ukiangalia chassis number, ukiziingiza wenyewe wataalamu wanatuambia kwamba ziko tofauti na gari zenyewe. Maana yake uhalali wa kuwepo kwa gari hizi na kupokewa na manispaa hazikuwa halali. Na kwa tafsiri hiyo, gari hizi tuna mashaka kuwa kupitia mradi wa ZUSP huenda nazo zikawa zimechakachuliwa. Nikiwa mkuu wa mkoa huu na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, nikishirikiana na wakuu wangu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wangu, tutahakikisha tunazifuatilia suala hili kuona kwamba vipi gari hizi ziliingia, nani aliingiza na aliingiza kwa utaratibu upi, na fedha yetu kiasi gani imepotea ya serikali, aidha kupitia mradi wa ZUSP, kwa sababu huu ni mkopo ambao serikali unatakiwa kulipa. Niombe kusema kwamba waandishi wetu wa habari na wananchi mbalimbali tushirikiane sote kwa pamoja kujenga Zanzibar yetu na nchi yetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemsaidia rais wetu na tutakuwa tunaishi kwenye maono ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kupambana na mambo haya dhalimu ambayo yametula kwa miaka mingi. Baada ya leo kwamba tunataka tuone tunaondoa magari haya kuyagawa kwenye manispaa ama kufanya vinginevyo. Mimi watu wa TRA nakubaliana na nyinyi kwamba na kwa kuwa tuna kiu sasa hivi, nadhani hii option namba 2 ni muhimu. Ni muhimu tukiona kwamba so long as kwamba yote ni serikali, bado tuna uwezo wa kudili na supplier. Maana yake hatufungiki kwamba mpaka tumempa magari, tumempa fedha zetu kwamba atuletee magari na bado ameleta magari yasiyo na kiwango.
Na pesa zetu.
Hili nadhani ili tunaweza tukalifanyia kazi yote mawili, tukajikuta tumekuwa beneficiaries mara mbili. Lazima kwanza tuone namna gani tunamchukulia hatua aliyepewa jukumu la kutuletea magari, moja. Lakini pili, kwa kuwa utaratibu wa TRA wao wanatakiwa kufilisi magari haya kwa mtu ambaye hajakabidhi. Maanake hata ukikabidhiwa wewe manispaa mjini ama akikabidhiwa
Yataenda kwa mtu ambaye hakuhusika, ambaye ni B.
ya wabii, maana yake kwa lugha moja nyingine tutakuwa tumepata ile ile mara mbili. Na hii sio lengo. Lengo la serikali kuona tukimwagiza mtu supplier analeta kitu ambacho kinaendana na kiwango kilichopo. Wito wangu ni kwamba sisi wasimamizi wa mali za umma sote, ikiwemo TRA, bandari, manispaa na taasisi zote kwa ujumla, sasa hivi mambo haya tuhakikishe, hasa wale ambao wanaagiza vitu kutoka nje kwa kupitia fedha za serikali, tuhakikishe tunafata procedure zote. Naamini mpaka ikafikia hatua hii inaonekana kuna procedure hapa itakuwa imekosekana, kwa sababu kama procedure imepatikana vizuri, ikiwemo kuanzia tokea procurement procedures, lakini masuala ya kuagiza na kuweza kuona hizo product zenyewe. Dunia sasa hivi ni ndogo sana, hata kwenye kompyuta unaweza kuona. Sasa hivi mambo ya e-commerce, e-business yako rahisi. Mnaona kwenye mtandao, mnaagiza gari ambayo kila kitu mnapata warranty mzuri na wa uhakika. Mkiagiza kwenye kampuni hiyo unapata. Inaonekana kabisa kwamba mambo haya yamefanywa kienyeji, na inaonekana kuna kila dalili za kwamba hapa pana chembe ya rushwa, pana chembe ya ubadhirifu wa fedha za mali za umma kupitia mradi huu wa ZUSP. Lakini nasema hili nitalimaliza kwa sababu ipo kamati ambayo wiki hii inamaliza kazi yake, ikiwemo na jambo hili katika kuona wapi miradi ya ZUSP imetumika na imenunuliwa, lakini ni vipi imenunuliwa kwa kufuata procedures zipi. Tukifanya hivyo sote, hii nchi ni yetu na tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kila chembe ya fedha ya umma inalindwa kwa gharama zote, lakini kila sehemu ambayo ina hakika kwamba kifaa hiki kinatakiwa kitumike kwa manufaa ya walio wengi, kila mmoja wetu anapaswa kusimamia hilo. Magari leo ya manispaa yaliyoletwa ambayo yamekuja kufichwa huku, bado natumia lugha ile ile, yamekuja kufichwa huku. Kimsingi ni kwamba magari haya hayapo kwenye kiwango kwa mujibu wa wataalamu wetu wa manispaa, na kwa tafsiri hiyo tunaondoka hapa kwamba manispaa hawajapokea magari haya. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa, mna nafasi sasa ya kumtafuta supplier ili na yeye tuanze kumshughulikia.
Wakati tunashughulika na masuala ya kufanya utafiti wa hujuma iliyofanyika kwenye mradi mzima wa ZUSP, Nikafikisha taarifa hizi kwa viongozi wenzangu wa juu kuwaeleza nini kilichopo hapa. Kwa kifupi, kama mlivyosikia kwenye taarifa, hapa kuna magari ambayo ukifanya hesabu, kwa mfano kama hili moja linaweza likafika hata milioni 70 na lile pale 70 na nyingine 70 na hili ni zaidi na lile ni zaidi. Kwa hiyo na haya yapo 6, na magari yote haya yaliyonunuliwa kwenye mradi huu wa ZUSP ni 23. Hayo mengine 17 yanayofanya kazi sasa hivi sio kwamba ni mazima, yana afadhali tu, lakini nayo pia vile vile ni mabovu. Huo ndio ukweli. Kama tunataka kujua ukweli ni lazima tuambiane ukweli. Mimi kilichokuwa kimenishangaza zaidi ni kuona magari haya yapo muda mrefu kwenye eneo hili na yanasemekana ni magari ya manispaa ya mjini, na mimi ndio mkuu wa wilaya ya mjini. Nikataka kujua kwa nini sasa hivi tunahangaika kusafisha mji, bado kuna magari yanayoweza kutumika kwa ajili ya usafi wa mji yamesekwa huku ndani, kwa maana ya mafichoni. Kwa hivyo haya ukiyatazama unaweza kwamba baada ya kuyaulizia ndo nikapata taarifa kwamba haya magari ni mabovu. Ni mabovu kwa maana ya mabovu. Hiyo nembo unazoziona za Isuzu sio Isuzu. Ukienda kwenye mashine kabisa, hili gari hili lina silinda 4. Hata ile ya kwangu unayoendesha pale ina silinda 6. Ukiachilia mbali hili, hili ni gari ambalo halikupaswa kabisa kuwa na silinda hizi 4. Kwa ni midude tu mibovu. Lakini kimsingi nini kimetokea hapa? Huu ni uhujumu uchumi na ubadhirifu wa mali za umma. Ndicho kinachoonekana hapa. Haiwezekani mtu mwenye akili yake atumie fedha ya serikali kununua magari haya mabovu. Toka mwezi wa 6 yameingia hapa Zanzibar mpaka leo Januari, ni miezi 7 haya magari yapo ndani. Si tunahangaika tu katika kusafisha mji katika hali ngumu kabisa. Kuna magari kama haya ambayo mashine zake ukizitazama kama haya mpaka ya kusafishia ile barabara chini. Sasa hii ni hali ya hatari, na hivi ni vitu ambavyo ni lazima tuvishughulikie. Na tumesema sasa hivi kwenye hii awamu ya 8 katika kuunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba uzembe, ubadhirifu wa mali za umma, rushwa unapigwa marufuku. Haya ndiyo mambo ambayo tunataka tuyashughulikie. Mkuu wa mkoa katoa maelekezo leo hapa kwamba tumtafute supplier huyu, tumjue ni nani ili tuweze kushughulika naye. Na nataka nikuhakikishieni supplier huyu ndani ya masaa 24 tutakuwa tumemtia mkononi. Tutakuwa tumejua magari haya ameyatoa wapi, kwa nini ameidanganya serikali kiasi hiki, kwa sababu pamoja na yote, pamoja na uzembe uliofanywa na manispaa kuingia mikataba mibovu na supplier kama huyu, kinyume na utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa, sababu hizi ni fedha za umma, hili ni deni, kwa sababu huu ni mkopo kutoka World Bank. Kwa maana yake serikali watalipa huu mkopo, yani wananchi wataulipa huu mkopo baadaye. Sasa unatuingiza katika matatizo ya ubadhirifu kwa maslahi yako binafsi, hili hatuwezi kulivumilia. Huyu tutamtafuta na tutamtia mkononi ndani ya masaa 24 au masaa 48, vyovyote itakavyowezekana, na tukisha kumshika tutakuambieni waandishi wa habari, huyu mtu tumemfanya nini na tunachotaka atulipe fedha zetu kwanza, lakini na yeye tuna blacklist, hataweza kufanya tena kazi Zanzibar, hawezi kutuletea tena bidhaa yoyote inayohusiana na kampuni yake hapa nchini.
Hasa naibu kamishna TRA Zanzibar. Hapa ni area yetu ya kuhifadhi mizigo ambayo imekaa muda mrefu bandarini. Inakuja hifadhiwa hapa kwa ajili ya taratibu za mnada. Yamekaa muda mrefu bandarini. Wenzetu wa bandari wakatukabidhi, kwa sababu ndio utaratibu. Wametukabidhi tarehe 2 Disemba kwa ajili ya taratibu za kufanya mnada. Hayo kwamba hayana viwango, itakuwa ni taratibu baina ya aliyenunua na ile aliyo supply. Taratibu zetu zinaendelea kwa taratibu za mnada. Yakishafika hapa, wanatakiwa tutangaze kwenye magazeti ya serikali kujulisha kwamba kuna gari kabila hii zinauzwa, au mwenyewe ajitokeze kwa kufanya taratibu. Baada ya kupita siku hizo, tunapa muda zaidi kwa ajili ya kufanya taratibu za mnada na hatimaye kuuza kwa mnada wa hadhara. Kinachoendelea sasa hivi ni kutafuta taarifa za hizi magari na kuyatangaza katika magazeti kwa ajili ya mwenyewe aje. Lakini pia tuna njia ya kuuza kwa mnada, tuna njia ya kuyagawa kwa taasisi za umma, tuna njia ya mwenyewe kuja kuclear, kufanya taratibu za forodha, akamaliza akachukua magari yake. Kwa hivyo kuna njia tatu hizo zinazoendelea.
Jina naitwa Suleiman Mohamed Rashid, ni kaimu mkurugenzi Baraza la Manispaa Mjini. Miongoni mwa mambo ambayo yametufikisha leo hapa ni kuona namna gani ambapo tumefanyiwa hujuma kupitia mradi wetu wa ZUSP ambao umemalizika.
Ndani ya utekelezaji wa mradi ule tulitaka tuweze kupata gari 23. Tuliweza kupata gari 17 ambazo tumeanza kuzifanyia kazi, lakini kwa masikitiko makubwa tuliweza kupata gari 6 ambazo hazikuwa na kiwango ambacho tuliainisha ndani ya tenda yetu. Na kikubwa zaidi, gari hizi zimechukua muda, sasa ni miezi 6 tangu ziweze kufika, lakini tukiwa baraza la manispaa tumezikataa kuzipokea ni kwa sababu haziendani na mahitaji yetu ambayo tuliainisha wakati huo. Gari hizi zimetupelekea kuwa changamoto kwa upande wetu. Wakati tumejipanga kuona namna gani tunaweza kusafisha mji wetu kwa wakati na kutumia vifaa vilivyokuwa bora miongoni mwa gari hizi ambazo tulitarajia kuzitumia.
Wapi hapo ulipotoka upande wa kushoto kulia?
Lakini kukosekana kwa gari hizi zimepelekea kushindwa kutoa huduma ambayo tulitarajia, ambayo ingeweza kutufikishia mji wetu kuwa mzuri na kuwa safi kwa wakati. Na katika hili sisi baraza la manispaa kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kupitia agizo ambalo ametoa mkuu wa mkoa, ni kuona sasa tunaweza kumtafuta huyu agent ambaye amesimamia kuwafikisha mzigo, lakini yule supplier ambaye alipewa hii kazi, kuona tunakutana naye na kuzungumza naye na utaratibu gani ambao tutakuwa tunao kuhakikisha kwamba kile ambacho tumeainisha, na hii ni kutokana na thamani ya fedha ambayo tulimpatia kuweza kutufikishia magari haya. Na katika hili niombe vyombo vya habari tushirikiane. Haina ubadhirifu kama huu umekuwa ukijitokeza miaka nenda miaka rudi, na yapo baadhi ya mambo tumeyarisi. Tushirikiane kwa pamoja kuweza kuibua mambo haya na kuona taasisi ama serikali kuweza kuchukua hatua ili yasije kuwa jirejea kila siku. Aina supplier kama huyu ndani ya wilaya yangu nikiwa mkurugenzi wa baraza la manispaa hatoweza kupata kazi aina yoyote. Ikiwa kazi aina yoyote ambayo itatokana na baraza la manispaa ya mjini kwa umri wa ambao nitakuwepo mimi, hatutoweza kumpatia. Hii ni kwa sababu ya kulinda heshima ya baraza letu la manispaa, lakini kutengeneza nidhamu kwa wale wote ambao watapatiwa nafasi hizi kuona wanaweza kutekeleza kama vile serikali yetu ilivyodhamiria ya awamu ya 8. Nikushukuruni sana.